Ndugu zangu wa Tanzania, leo nimekuja mbele yenu kwa lengo moja tu, kuonyesha kipaji changu, na lengo la kuonyesha kipaji changu nipate mapromota, mameneja, ili niweze kuendeleza nje za nchi zaidi. Maana Tanzania sijaona kipaji kama cha kwangu. Msiongee sana, acha mabosi zangu mkione kipaji ili mjue mnanisapoti vipi. Kwa jamani, kipaji changu chenyewe ndio hiki hapa. Ili nani haiwezi kutoka hapa. Haiwezi kutoka. Hata nifanyaje, nilukeluke, nirushe mikono hivi, kutoka ni ngumu. Hakuna kazi ambayo haina hitilafu. Takuwa nimekosea mkono, takuwa ni mkono huu. Kwa jamani, naomba msapoti kipaji changu. Ni kweli mkono huu sio huu, ni mkono huu. Kwa jamani, naomba msapoti kipaji. Jamani, nikijiangalia kabisa na mkono wa biashara kabisa. Uvivu tu wa kuuza njegere. Kwa hiyo jamani, naomba msidili na mkono wangu, naomba mdili na hii kipaji.
Yanga hawajamzuia Simba kufanya mazoezi, ila Yanga wamewazuia watu wasiojulikana kuingia ndani ya uwanja wa Mkapa. Sisi tuliokuwa tunashuhudia hapa jana.
Mambo tutokee, ujue hata mpira utampata mgeni.
E bwana, nimeamka nimekutana na hizi taarifa za Makolo kususia mechi. Madunduka Makolo Makolo.
Ndugu zangu TFF, nawaletea mmoja mmoja, nyewe mtamchagua tu, huyu mwacha au huyu mfanye mnachotaka nyenye. Sasa huyu wa mwisho, huyu namjua, kaimba mashairi kale, kaimba mashairi kale, ndio alikoongea maneno. Kwa hiyo kama mnaweza mkafanya chochote nyenye, mimi namwachia nyenye, maana inawezekana taarifa wenyewe mongee vizuri, wenyewe wanaanza kuongea maneno kama haya. Kwa hiyo TFF mimi nawaachia nyenye, mimi leo mstaarabu nimewaachia nyenye. Huyu nani? Afu dalili ya mvua hii. Wenyewe wamefurahi. Sasa najua mvua ikinyesha na kinachotokeaga.
Asalamu alaykum shehe.
Wa alaikum salam. Umefika muda?
Amefika muda sana.
Kumbe hamna haja hadi ya kujisumbua, acha tu nitafute kikombe.
Oya, oya, we. Zamu yako kudeki choo, nataka kwenda wapi?
Asalamu alaykum.
Asalamu alaykum ya nini? Kadeki choo mwanangu, we unachafua choo. Alafu nimeweka sheria hapa uzifati.
Sasa ndugu yangu, hata kama sasa mimi ndugu yangu mimi nashusha ni mimi nimefunga, shusha nini? Mimi nimefunga. Hata unikashifu mbele za watu kama mimi naibia. Nashusha nini wakati nimefunga?
Kumekucha, kumekucha.
Ah.
Wewe. We sina umefunga?
Ndio. Sasa umefunga unashusha nini? Umefunga unashusha nini? Uchonganishi huo, uchonganishi. Unashusha nini umefunga? Unaibia wewe. Unaibia kisirisiri wewe. Umefunga ni umefunga unashusha nini wakati umefunga unashusha nini wewe?
Daku. Msishushe daku.
Kafanye usafi mzee wangu. Haya, kachukue vitu.
Chonganishi tu.
Kachukue vitu ufanye usafi.
Si?
Wewe vipi?
Mimi ndio nikuulize wewe, vipi mdogo wetu? Mbona kama hivyo?
Tumekutana kazini hapo.
Umekutana kazini vipi mdogo wangu ati geto langu umeingia katika geto la mchizi boti?
Kumekucha, kumekucha.
Kwani ukajiuliza, kwa nini nchi na uhuru hivi geto gani halina kufuli? Geto la mwizi, maana kumebia mwizi.
Alo mdogo wangu kigagu la kweli wewe mtoto wewe. Lawama hizi. Sikia sasa, wewe mpaka hapo ushakuwa mwizi. Kituoni au tunamalizana hapa hapa? Mchezo wewe mwepesi.
Nishaelewa kwamba nimeshakuwa mwizi. Sasa kufanya ndugu yangu, au umeniibia mimi? Wewe umeniibia mimi.
Mwizi wewe mtamu kweli, wewe baridi. Sikia sasa, fanya mpango kesho uje tena au vipi?
Ungekubali kuja kesho tena?
Ah. Karagosi.
Kumekucha, kumekucha.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non.
Wapishe zenu bana, wewe ni waziri wangu. Wapishe bana.
Ninyi mpoje? Atoka nje. Mwizi na umuni hapa. Na blessing.
Bas, nimekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Dada, habari?
Nzuri, salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Samahani dadangu kwa usumbufu. Naomba nijazie namba yako. Namba yako tu. Nijazie namba yako. Labda nahisi dharau. Nahisi dharau. Nahisi nakwambia ni kwa simu kadogo. Naomba nijazie namba yako. Nijazie namba yangu.
Astaghfirullah. Jamani.
I'm a businessman.
Mwanangu.
Businessman. I'm a businessman.
Oa, njoo naitwa.
Business. Naitwa kivipi yani? Mpaka rahisi rahisi. Oa, wanangu genge, wanangu genge, acha na cheupe, wanangu genge. Kama sawa wanangu.
Mbona hicho itika basi bichi boy, mbona kama hivyo?
Eh?
Sikia. Mbona tabia tambo kama hivyo na mazingira yetu?
Tambo.
Mali zetu zioni hizo.
Mali, labda mali ghafi kama mna mali ghafi zenu. Ila hizi mali zangu, hizi tambo zangu.
Oa, acha dharau, umesikia unavyoambiwa toa toa.
Hata huni gani mweupe hivi? Eh? Unatamanisha. Kuna uni hapo uni. Ya mwenye kabisa. Uni gani? Afadhali umenielewa.
Oa.
Mwenye muuni. Oa, mimi 26 mwenye 32. 32 hapa. Nimeshajua kwa ni familia 32 hapa.
Ndugu wangu kofi nikuue.
Mwanangu hata usihangaike sana. Hawa ndo wabaya wetu, si 45 au 32.
Si ndio inaita noma watoto hapa.
Eh,
Wewe.
Mimi sina hadi namba.
chomoa tambo babu.
Mimi sifuri.
Ah, kinda.
Hadi namba.
Kinda hapo.
Toa toa matambo mzee.
Cha msingi line tu.
Wewe na babako.
Toa password.
Kinda.
Naomba tu umwe kama memory card tunaomba.
Memory ya babako hiyo.
Ya bibi yako.